Na kuacha maoni yako. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene ameagiza shirika la masoko la Kariakoo na shirika la maendeleo ya jiji la Dar es Salaam DDC yatoe ripoti ya mali zinazomilikiwa na mashirika hayo kuanzia mwaka 1974.
Waziri Simbachawene ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam baada ya kufanya ziara katika mashirika hayo ambapo amesema yamekuwa yakifanya kazi bila tija. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Takiwa kucontrol masoko yote. Lile la Buguruni la nani? La manispaa nani amekwambia?
La kisheria la
Kisheria ni waliwagawa waligawana gawana tu. Hivi hizo instrument walizogawana ziko wapi?
Maswali yaliyohitajika majibu ya papo kwa papo katika shirika la masoko Kariakoo na DDC wakati wa ziara waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene katika mashirika hayo.
Sababu ilikuwa leo wewe ndio akasema tuwape hela. Kuna any document.
Baada ya maelezo hayo, mameneja wakataja changamoto wanazozikabili katika utendaji wao.
Miundombinu mingi huwa chakaa kwa kufanyiwa ukarabati wa muda mrefu kutokana na shirika kukosa fedha za kufanyia kazi. Pia ukarabati wa kimataifa ni mdogo ambao haukidhi kuweka majengo mitambo yote katika hali ya kutengeneza. Shirika lilikuwa na madeni ya shilingi bilioni 1.3 na alikuweza kumudu gharama za uendeshaji kama vile mishahara ilikuwa inakaa miezi kadhaa haijalipwa.